Ondoka, sikutaki. Narudia tena, sikutaki. Na kuhusu taraka, itakufuata huko huko nyumbani kwenu. Siwezi kuishi na mwanamke msungo mimi.
Mimi msungu? Au wewe ndo msungo, Tashi? Unajua zamani nilijua ni sisi wanawake tu ndo tunapaswa kufundwa. Kumbe hata wanaume pia mnapaswa kufundwa. Tena hasa wewe, Tashi.
Unasemaje mpuuzi? Unanitusi, si ndio?
Hakuna tusi hapo. Labda umesikia vibaya. Mimi nilikuwa nakufunda tu.
Ondoka.
Utanikumbuka. Na kipindi ambacho utakuwa unanikumbuka na kuijua thamani yangu, basi utakuwa umeshapoteza muda, Tashi. Maisha mema.
Nenda huko. Nikumbuke kwa alama gani ulioniachia? Mshenzi mkubwa wewe. Na usichokijua, mimi ndio Mr. Romantic. Mademu wote wangu mimi. Mpumbavu mkubwa wewe. Maraya wewe.
Oa. Oa.
Ah.
Vipi mzee baba? Mbona tunapitana lalo? Au siku hizi rangi zimekubali nini?
Ah, samahani sana ndugu yangu, unajua mambo mengi. Yaani akili yangu ilikuwa iko mbali kinoma yani.
Ah. Pole sana ndugu yangu. Sema ndo ukubwa huo kaka. Sema leo ulikuwa na ugeni hapo mlangoni kwako.
Ugeni? Ugeni gani huo? Na jinsia gani?
Jinsia ni ya kike. Kwa ufupi alikuja mdada fulani hivi hapa kukuulizia. Na nikamjibu kwamba umetoka mapema sana leo. Kwa hiyo baada ya hapo akawa ameondoka.
Hakusema anaitwa nani?
Hapana. Baada ya kumuuliza maswali hapa na yeye kuniuliza, baada ya hapo akawa ameondoka.
Atakuwa nani wewe? Sawa, asante kwa taarifa ndugu yangu.
Ah, poa poa. Mungu aniingie Kariakoo mara moja kaka. Nafikiri baadaye tutaonana.
Ah, poa.
Sikuwahi hata siku moja kufikiria kuwa unaweza kuwa na akili za kijinga kiasi hicho. Ina maana hiyo elimu uliyokuwa nayo kichwani mwako haijakusaidia kitu, si ndio? Sina kuuliza wewe. Umeruhusu vipi akili yako ikaendeshwa na msongo wa mapenzi? Wewe una akili vizuri wewe? Sasa naomba unisikilize. Tena unisikilize kwa umakini sana. Usitake kuiaibisha hii familia kwa ujinga wako binafsi. Mimi sitokubali. Yaani sitokubali kabisa. Cha kufanya hapa ni kitu kimoja tu. Rudi kwa Mr. Kakoso, nenda ukamuombe radhi kwa kila kitu ulichokifanya na kila neno uliloliongea kwake. Na hii sio ombi, ni amri.
Lakini bro,
Hakuna cha lakini hapa. Nilichokiongea nadhani umekielewa. Na kama hujakielewa, basi lazimisha akili yako kunielewa. Na sihitaji hiyo lakini yako kwa sasa.
Ni sawa bro. Ila unachotakiwa kuelewa na kutambua, mapenzi ni hisia. Siwezi kuforce moyo wangu kupenda sehemu isipopenda.
Mapenzi hisia, si ndio? Basi sawa. Kama mapenzi ni hisia, tikisa kichwa kidogo, alafu uondoke bila kugeuka nyuma. Sirudi tena.
Pole sana ndugu yangu. Kwa hiyo yeye kwa sasa yuko wapi?
Sengu. Hivi kweli kwa akili yako kwamba endelee kubaki pale pale kwa issue ambayo ameifanya? Mimi nimetimua huko kama mbwa wa pori, unaambiwa. Nenda huko katafute maisha yako mengine. Mimi siwezi nikaishi na mwanamke malaya hata siku moja. Yaani haiwezi kutokea.
Lakini mimi naona kama umechukua maamuzi ya haraka sana kwa sababu mlikuwa mnaweza kukaa chini na mka discuss ile issue na ikaisha. Sasa sijui kwa nini umeamua kuchukua maamuzi ya haraka hivyo.
Kwa Sengu unanifurahisha sana. Yaani katika siku ambazo umenifurahisha leo. Sijawahi kuona hata siku moja kwamba utakuja kuongea ujinga kama ila leo umejua kunifurahisha. Sikiza nikwambie mjomba. Yaani unavyokiona hichi kichwa, yaani usije ukakichukulia kama unavyokichukulia. Hichi kichwa hakiendeshwi na hisia. Yaani hisia za mapenzi futa. Hichi kichwa cha mkoloni baba. Kwa sababu yule mwanamke anaonekana yale ndo maisha ambayo amezoea kuishi. Na mimi nimemwacha apite kwenye njia yake. Sasa utampangia mtu na maisha yake. Au nimekosea kipi sasa?
Sawa, lakini mngekaa chini mkazungumza, mimi na imani ingeisha. Ila kama umeamua hivyo sawa, acha mimi nisikuingilie katika maamuzi yako. Vipi leo? Tunaingia mgundini?
Sasa kwa nini tushindwe kuingia? Au unanichukuliaje sijui? Mimi mshamba kama wewe, mzee wa kulialia. Mimi sio mtu wa kulialia kama wewe babu. Yaani hili linatokea tunafuta. Tunanyoka. Hapa kazi kazi.
Au sio?
Ya, anu.
Umesahau nini kwangu?
Una maana gani kusema hivyo? Kwani kuna kosa nimefanya?
Nisikilize wewe king'ang'a. Usijizime data, sawa? Nadhani unakumbuka makubaliano yangu mimi na wewe. Mimi siwezi kuwa natumia nguvu zangu bure tu kufurahisha wewe. Alafu mimi sio aina wanaume ambao unakutana nao huko mtaani. Mimi ni brand wewe. Kama hauna pesa, changanya hizo kwato zako na uondoke hapa.
Lakini mpenzi, haya ni mambo ya kuzungumza tu. Hebu tuingie ndani.
Subiri kwanza. Uingie ndani wapi? Ndani kwa nani? Sikia. Mimi naona unanipotezea muda tu. Emfanye uondoke. Toka bana.
Lakini baby.
Tafadhali. Naomba uondoke. Nisije nikakufanya kitu kibaya nikaipa shida familia yako. Nadhani tumeelewana. Toka bana, vipi? Wewe mke gani uelewi? Jamani. Hadi kuna wanawake wengine ni ving'ang'a.
Nilishakwambia usipende kutumia hasira kwenye jambo ambalo linaweza kukujenga na kukufundisha kama utalifikiria vyema na kulitilia maanane, Mr. Romantic.
Hivyo ni mpuzi? Unadhani unaweza kuongea jambo lolote nikakaa chini nikakusikiliza na likawa lina maana? Naomba unisikilize. Wewe ushazoea kuongea ongea utumbo tu hapa. Alafu na hisi utakuwa umetoroka Mirembe.
Kama nimetoroka Mirembe, achinga. Waswahili wanasema utumbo hautupwi, unaweza kukusaidia mbeleni. Kiufupi nina jambo nyeti ambalo nishasambaza kwa watu wote kasoro wewe. Nikasema nikutafute nikuletee ili usipitwe na uondo, Mr. Romantic.
Jambo gani?
Hayo ndo maneno sasa, kuliko kutaka kutumia hasira kwenye jambo ambalo faida ni ya kwako mwenyewe kaka. Wait for moment.
Wanda.
Ndo yeye huyo huyo, wala hujakosea. Vipi? Na alikuwa anakupa miuno mkokonokwa. Maana hapa kajitahidi huyu dada. Maskini we, maskini we, kashavurugwa yule baba. Mapenzi yatakuja kumuua, mapenzi yataniua, Mola nitafuta nianze kujishaua. Mbaya hiyo, mbaya hiyo. We kuwa kama diesel tu, ana demu, anaenda zake chooni na sabuni ya 100.
Hivi wewe una akili kweli? Sasa sikiliza. Kwa kuwa umeshindwa kunisikiliza kile nilichokuelekeza, basi hapa nyumbani kwangu sitaki nikuone. Ondoka.
Lakini mjomba, hayo sio makosa yangu, ni makosa yake mwenyewe.
Makosa yake mwenyewe? Sheila, siku zote mwanaume huwa hakosei, bali huwa anateleza. Na jukumu lako wewe kama mwanamke ni kuhakikisha unamweka sawa mwanaume pale anapoteleza na sio kuondoka.
Lakini yeye ndo ambaye amenifukuza.
Oh. Yeye ndo amekufukuza, si ndio? Sasa sikiliza. Kama yeye amekufukuza, basi na mimi nakufukuza. Toka hapa na urudi kwa mumeo. Na kama utashindwa kurudi kwa mumeo, basi tafuta sehemu nyingine ya kwenda na sio hapa. Mpuzi wewe.
Sasa mimi nitaenda wapi mjomba?
Siwezi tena kuwa na wewe Wanda. Kiukweli ni aibu kubwa sana. Video zako zimeenea kila kona mtandaoni. Nawezaje kuwa na mwanamke ambaye kila mtu anaujua mwili wake?
Lakini Shazadi, mimi sikufanya kwa kupenda. Kiufupi nilifosiwa tu. Wewe unadhani kuna mtu angependa kufanya kitu kama hiko?
Wanda, huo umefosiwa hukufosiwa, ibaki kuwa hivyo. Nilichokiamua ndo hicho, sibadilishi maamuzi yangu.
Please, usinifanyie hivyo mpenzi wangu. Nakuomba. Nakuomba usinifanyie hivyo mpenzi wangu.
Inauma sana. Yule unayempenda amezama katika dimbwi la mapenzi na mpenzi mwingine. Sijui tu ni kwa nini moyo wangu uliamua kukuchagua wewe Wanda. Najua tatizo ni hisia. Zilichagua kukupenda wewe. Sasa inatosha. Maana umeniumiza sana vya kutosha. Bro, mimi nadhani chaguo la Wanda ni wewe. Na hisia zake sidhani kama zinaongopa. Zinakupenda wewe. Acha nikubali. Huyu sio wangu. Niwatakie maisha mema.
Yanaumiza mapenzi, oh, kuvumilia siwezi, oh, yule nayempenda kampenda mwingine, yule mwingine naye ana mwingine.
Umemsikia baby? Mimi nakupenda wewe.
Wanda, sidhani kama ulinipenda. Na kilichokuleta kwangu nilikuwa nakijua. Ni pesa zangu. Na kama umezitumia vibaya, hasara kwako.
Yanaumiza mapenzi, oh, kuvumilia siwezi, oh, yule nayempenda kampenda mwingine, Yule mwingine naye ana mwingine.